Ndugu zangu wa Marumba, mnakumbuka jinsi ambavyo watoto wenu walikuwa wanahangaika kutoka Marumba kule wanatembea kuja kufuata sekondari ya Muhunga. Wakati wa kampeni mlinipa kilio chenu na nikamwambia ndugu zangu wana Marumba, naomba mniamini, na mkiniamini na mimi nitawalipa imani, nitahakikisha kunakuwa na sekondari katika eneo la Marumba kwenye kata ya Muhunga. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa ushirikiano mkubwa anaopata kutoka kwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ahadi hiyo tayari imeshatekelezwa na sekondari ya Marumba ipo inafanya kazi na watoto wanasoma. Sekondari ya Marumba oye! Lakini ndugu zangu, hatujaishia hapa. Nadhani katika maeneo ambayo kila siku wananchi mkipita mnaona miradi ni kwenye elimu. Madarasa yanajengwa kwenye shule za msingi, madarasa yanajengwa kwenye shule zetu za sekondari. Tunaendelea kuimarisha zote mbili, sekondari ya Muhunga na sekondari ya Marumba. Kwa hiyo nikisema tu takwimu kwa ujumla katika halmashauri yetu, kwa kipindi ambacho nimeanza ubunge, nimeshafanikiwa kuleta shule mpya za sekondari 6. Shule ya sekondari ya Mwanga, shule ya sekondari ya Marumba, shule ya sekondari ya Kidiama, shule ya sekondari ya Kimobwa, shule ya sekondari ya Nyumbigwa, shule ya sekondari ya Mwilamvya. Kwa hiyo hayo ndio Kumnyika nimetaja. Ah, kumbe 7. Aisee, na upiga mwingi eh. Marumba oye! Muhunga oye! Ziko shule mpya za sekondari 7. Kumnyika, Mwanga, Marumba, Kimobwa, Mwilamvya, Nyumbigwa na Kidiama, ambayo ni kata yangu ya Kigondo. Lakini vile vile kwenye sekondari, ukiacha shule mpya za sekondari 7 ambazo zimejengwa kati ya mwaka 2020 mliponipa ubunge mpaka sasa hivi ni miaka mitatu tu. Kwa hiyo mazuri mengine bado yanakuja. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Katika bajeti hii ambayo tumemaliza mwezi wa 6 tarehe 28, tumetenga fedha na tayari zimeshafika Kasulu milioni 600. Tunaenda kujenga shule ya sekondari pale Msambara. Kwa hiyo itakuwa shule ya 8 ya sekondari. Hapo vipi ndugu zangu? Hapo vipi ndugu zangu wa Muhunga? Kwa hiyo pamoja na shule hizo za sekondari ambazo tumezijenga, na sasa hivi tuna mpango wa kuwaletea shule ya kidato cha 5 na cha 6. Maana sekondari zinavyoongezeka na wanafunzi wanaohitajika kwenda kidato cha 5 na cha 6 wanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo ninavyoongea hivi tena, fedha shilingi milioni 400 zimepelekwa shule ya sekondari ya Muka kwa ajili ya kujenga mabweni mawili na kuongeza madarasa 4. Tunakwenda kuibadilisha shule ya sekondari ya Muka kuwa ya kidato cha 5 na cha 6. Kwa hiyo vijana wetu wanaomaliza Muhunga hapa wanaweza kaenda kule kusoma Muka, na lakini wakienda hakuna kurudi mpaka shule ifungwe. Ndio maana tunawajengea mabweni, na maana wakienda huko watakaa huko shuleni mpaka wakati wa likizo, na watakutana na watoto kutoka Dar es Salaam, wa kutoka Arusha, wa kutoka Kagera, wa kutoka Mwanza, kwa sababu ni shule itakuwa ya bweni na itakuwa inachukua wanafunzi kutoka mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo hayo ndio maendeleo ambayo tunaendelea kuyafanya katika mji wetu wa Kasulu. Lakini hatujaishia hapo kwenye sekondari. Tumeweza kupata madarasa 110. Yaani 110. Kwanza tulianza 2021 tukapata madarasa 57 ambayo yalikuwa na thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 140. Mlategeze. Bilioni 1, sio milioni, bilioni. Bilioni 1 na milioni 140. Tukajenga madarasa 57 ya sekondari, na huku kwenu yalifika. Kwenye shule yetu ya Muhunga yalifika. Na ndio hayo pia yalitusaidia hata kuzalisha shule ya Marumba. Lakini mwaka 2022 tukapata fedha nyingine tena bilioni 1 na milioni 60 ambako tumejenga madarasa mengine 53 kwenye vyumba vya sekondari. Watoto wetu walikuwa wanasoma kwa shida, ndugu zangu. Walikuwa na banana, na wakati mwingine ilikuwa watoto wanapochaguliwa kidato cha kwanza wengine wanashindwa kwenda kwa wakati kwa sababu madarasa hayatoshi. Sasa hivi ni kuwahimiza watoto kusoma kwa sababu tayari serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Na mimi mbunge wenu na pia kushirikiana na madiwani tumehakikisha kwamba tatizo la uhaba wa madarasa kwenye sekondari inakuwa ni historia. Na mimi mbunge nikajiongeza kwamba hivi madarasa yanatiririka, sekondari zinatiririka, na mimi nikasema nijipige pige na mimi nichangie. Kwa hiyo na mimi pia katika elimu nimeweza kuchangia madawati takriban madawati 1035. Ni 1055, kumbe najipunja, ambapo madawati 335 tayari nimekwisha gawa na madawati mengine kama 722 yako yanakamilika baada ya muda mfupi. Hata kama hamtafika Kasulu, maana yanatengenezewa Kasulu, lakini mtaniona kwenye mitandao nikiwa nagawa madawati, watoto wetu wakakae wakasome. Hapo vipi ndugu zangu? Hapo vipi ndugu zangu? Kwa hiyo hapo ndio upande wa sekondari mambo ambayo tumeyafanya. Lakini kwenye msingi pia nako tunaendelea kuboresha elimu. Hapa kata ya Muhunga tuna shule 5 za msingi. Nadhani wote ni mashahidi, mnaendelea kuona miradi ambayo inaendelea kutekelezwa katika shule zetu za msingi hapa Muhunga. Lakini pia na kwenye sekondari, kwenye msingi, elimu ya msingi darasa la kwanza mpaka la saba tumeweza pia. Muhunga oye! Naona kuna mgeni ananitembelea, namkaribisha. Niko imara, karibu mgeni. Muhunga oye! Kwenye upande wa shule za msingi, baadhi ya maeneo kwa kweli shule zetu zilikuwa zimeelemewa. Tulikuwa na baadhi ya shule, kwa mfano shule ya msingi Juhudi ilikuwa ina wanafunzi zaidi ya 4,000, shule moja watoto 4,000. Ukienda Nyansha walikuwa watoto kama 3,000 shule ya msingi. Ukienda Kasulu shule ya msingi na kwenyewe kulikuwa na watoto zaidi ya 2,000. Kwa hiyo tukaona kwa kweli ule msongamano kwanza unakuwa hauna afya kwa wanafunzi. Unakuta muda mwingi wanakuwa sasa wanacheza cheza, hata walimu kuwadhibiti, mwalimu mkuu mmoja asimamie watoto 4,000 si kazi ndogo. Walimu mpo? Naona walimu, hebu simameni. Tuwapigie makofi walimu wetu, wanafanya kazi nzuri. Walimu oye! Walimu safi! Kwa hiyo kwa kweli walimu wetu wanajituma, na wakati mwingine tunakuwa tunawapa mazingira magumu ya kufanyia kazi, lakini wana uvumilivu. Kwa hiyo tukaona pia ili waweze kufanya kazi yao kwa ufanisi, tumezigawa zile shule. Kwa hiyo Nyansha tumezalisha shule nyingine ya msingi, tumejenga mpya kwa milioni 400. Juhudi na kwenyewe tunajenga shule nyingine, ujenzi unaendelea, tumepeleka pale milioni 400. Na Kasulu sekondari, Kasulu shule ya msingi pia kuna shule ambayo inajengwa. Kwa hiyo kuna shule za msingi mpya Nyansha, Kasulu, Juhudi na nyingine tumeizalisha Manzese. Jamani, Kasulu kumeendelea siku hizi na kwenyewe kuna Manzese. Nyie simezoea Manzese ya Dar es Salaam. Sasa mimi nimewaletea maendeleo mpaka Manzese shule ya msingi pale. Madarasa ukienda anachakazwa, ofisi za walimu, yani ni maendeleo kwenda mbele, yani ni mwelele mwelele. Kasulu oye! Kasulu safi! Kasulu yetu inaendelea kung'ara, inaendelea kupendeza.